Closed.
Macho hayajafumbuka kwa muda mrefu.
Your eyes are still closed.
Umekuwa ukiendelea kuomba, unakuja unaambia apostle, mimi sielewi, mimi sijui ni nini.
You keep praying. You keep telling Apostle, I'm not being married. I don't know what's wrong with me.
Lakini Yesu yuko na wewe, maelekezo yako na wewe, Unatembea nayo, lakini macho yako yamefumbwa, hujaona.
But Jesus is with you. Instructions are with you. You are walking with them. But your eyes are
Imagine watu wanatembea na Yesu na wala hawagundui.
Imagine People are walking with Jesus and they don't even know.
Imagine hivyo hivyo watu wanatembea na majibu ya maombi yao lakini hawajui.
Imagine people are walking with the answers of their prayers, but they don't know.
Kwa sababu Mungu akitaka kukujibu chochote ulichomuomba, anakupa maelekezo.
Because if God wants to answer you, whatever that you're praying to him, He gives you instructions.
Sasa unataka kuniambia kuna watu mmeomba miaka 5 lakini bado hicho kitu hujaona.
Now you want to tell me there are people who have prayed for 5 years, but you have never So the eyes of men need to be enlightened.
Kwa macho ya mtu yanahitaji kutiwa nuru.
That thing.
Mungu ameachilia hili neno kwa sababu kunao watu ambao tayari wanao maelekezo ya kuvuka sehemu walipokaa muda mrefu, lakini macho yao yamefumbwa.
God has released this word because there are those people that already have instructions of moving over the But There's no way of passing by if you don't understand what God is talking to your life.
Hakuna namna ya kuvuka kama hautaelewa nini Mungu anasema kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise Jesus.
Kuna watu wamekaa sehemu muda mrefu sana, na sio kwamba Mungu anapenda, na sio kwamba Mungu anafurahia, na sio kwamba Mungu anapenda ukae hapo.
There are people who have dwelled in a place for so long, and it's not that God is happy. It's not that God is happy. It's not that God wants you to dwell in that place.
Ni kwa sababu macho yamefumbwa.
It's because your eyes are closed.
Kama hawa watu wawili wanatembea na Yesu, wanajaribu kumpa stori za yeye zinazomhusu, anawashangaa kwa sababu macho yamefumbwa, Hawaelewi kwamba wako na yule wanayemwongea.
Just like these two men who are walking with Jesus, They are trying to explain him about his own stories. He's wondering at them because their eyes are closed. Because they do not understand that they are with the one that they are talking about.
Kwa sababu macho yamefumbwa, Wakristo wengi hawaelewi kwamba wanatembea na majibu ya maombi.
Because many